Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini tunakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, na wakati huu tunaelekea huko Washington kumtazama rais mpya wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye ametia saini takribani amri 200 za kiutendaji ndani ya taifa hilo baada tu ya kula kiapo kama rais wa 47 wa taifa hilo kubwa kiuchumi duniani. Hata hivyo, miongoni mwa mabadiliko makubwa ambayo ameyatazama wakati huu ni katika masuala kama vile uhamiaji, katika masuala ya uchumi, afya, mazingira na masuala ya kijinsia. Kupitia The World News tutakujuza baadhi tu ya sheria ambazo amezifanyia maboresho, na wakati huu tunakujuza karibia sheria 8 ambazo Bwana Donald Trump ameziwekea mkazo ama kuzifanyia maboresho zaidi katika kipindi hiki cha utawala wake. Jambo la kwanza ni kusitisha ajira mpya kwa muda serikalini. Rais huyo wa Marekani amesema kwamba katika kipindi hiki atasitisha ajira mpya, lakini ni katika kipindi cha siku 90, ambacho amesema kwamba moja kati ya mambo muhimu ni pamoja na kuangazia kwanza hali ya ajira katika nchi hiyo, lakini kuhakikisha waliopo ajirani kufanya kazi kwa bidii na kuonyesha namna ambavyo katika kipindi cha miezi 3 ni nini ambacho serikali itafanya ili kuona namna ya kutoa ajira mpya. Lakini jambo ambalo wengi wamelishangaa ni kujitoa katika WHO, akidai haikufanya kazi kikamilifu wakati wa ugonjwa wa COVID-19, na hivyo akasaini sheria ya kujitoa katika WHO, kwa maana shirika la afya duniani. Kadhalika, Donald Trump baada tu ya kuapishwa kuwa rais wa Marekani wa 47, rais huyo amerejesha adhabu ya kifo kwa uhalifu wowote ambao unastahili, na kwamba ikiwa mtu atahusishwa na tukio ambalo sheria itamhusu ahukumiwe kifo, basi wakati huu sheria hiyo itafanyiwa kazi kikamilifu. Lakini pia moja jambo muhimu ambalo watu wa Ulaya wamechukizwa nalo na hata baadhi ya Wamarekani ni tamko la kutambua jinsia ya mwanaume na mwanamke tu. Wakati huu Donald Trump anaamua kuweka mkazo katika sheria ya kutambua wanaume na wanawake, na kwamba masuala ya mapenzi ya jinsia moja sasa nchini Marekani ni kwamba hayatatambulika tena katika utawala huu wa Donald Trump, miongoni mwa mambo muhimu ambayo hata wakati wa kampeni zake aliyawekea maanani, na kwamba alisema atakapoingia madarakani hii itakuwa ni sera yake, Marekani haiwezi ikaendeshwa na watu wa mapenzi ya jinsia moja, akisema kwamba lazima tutambue Marekani kuna wanaume na kuna wanawake. Hata hivyo, kuna sheria nyingine ya kurejea kazini. Katika kipindi cha utawala uliopita kulikuwa na mpango wa kufanya kazi majumbani, lakini wakati huu Bwana Donald Trump anawataka wafanyakazi wote walioko serikalini wafanyie kazi ofisini, na wakati huu amesitisha kile kilichoitwa work from home, na wakati huu ni work from office, na kwamba wakati huu wafanyakazi wote wa serikali watakuwa wakifanya kazi wakiwa katika ofisi za serikali. Lakini amezungumzia pia juu ya kuimarisha uhuru wa kujieleza ambao unalindwa kikatiba, lakini pia kuongeza muda wa TikTok ili kushughulikia usalama wa taarifa za watumiaji. Na mwisho amezungumzia juu ya kuwarejesha makwao wahamiaji haramu wote ambao wameingia katika taifa hilo la Marekani. Zaidi ni baadhi ya wahamiaji haramu wanaotajwa ni kutokea katika mataifa ya Amerika ya Kusini, ambapo inatajwa kwamba raia wote ambao wameingia kinyume cha sheria ndani ya taifa hilo wanapaswa kuondoka mara moja ndani ya taifa hilo. Hizo ni miongoni mwa sheria ambazo rais wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump ametilia mkazo, na kwamba katika kipindi hiki inadaiwa kwamba ni takribani amri 200 za kiutendaji na 8 miongoni mwao ni kama hizi ambazo tumekujuza wakati huu. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.